Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetoa rai kwa wananchi wenye sifa ya kujiandikisha kujitokeza na kuboresha taarifa zao kwenye zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura linalotaraji kuanza Septemba 4 hadi 10 mwaka 2024 katika mkoa ya Mara, Simiyu na Manyara. Rai hiyo imetolewa na mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele wakati akizungumza na waandishi wa habari mjini Musoma mkoani Mara kufuatia kumalizika kwa mkutano wa wadau pamoja na mafunzo ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa watendaji wa uchaguzi wa mkoa huo.
Ndugu waandishi wa habari, napenda kuzungumza kuhusu zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mkoa wa Mara. Tarehe 25 mwezi huu wa Agosti 2024, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilikutana na wadau mbalimbali wa uchaguzi ngazi ya mkoa. Wadau hawa ni vyama vya siasa vyenye usajili kamili vyote 19 walihudhuria, na wadau wengine kama walemavu, vijana, wanawake na kadhalika. Na jana tarehe 26 na leo tarehe 27 mwezi Agosti 2024, tume imeendesha mafunzo kwa mratibu wa uboreshaji wa mkoa, maafisa wa uandikishaji ngazi ya majimbo yote ya mkoa wa Mara, maafisa wa uandikishaji wasaidizi ngazi ya jimbo na maafisa wengine. Mafunzo yalilenga kuwajengea uwezo na kuwafahamisha kuhusu mifumo na utaratibu na taratibu za uandikishaji wa wapiga kura. Katika mkoa wa Mara wenye majimbo ya uchaguzi 10 na halmashauri 9, tunatarajia kuanza uboreshaji tarehe 4 hadi 10 Septemba 2024, na inakadiriwa kuandikisha wapiga kura wapya 199,501. Katika zoezi hili tunatarajia kutumia vituo 1597 na watendaji 3269 kwa ujumla wake. Aidha, jumla ya BVR kits 1597 zinatumika kuandikisha wapiga kura vituoni, pia zikiwemo BVR kits za akiba ili ikitokea kuna hitaji zitatumika. Tunatoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Mara kujitokeza kwa wingi kushiriki katika zoezi hili muhimu.
Mafunzo haya yanafanyika ikiwa ni maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mzunguko wa 4 unaojumuisha mkoa wa Mara, Simiyu na baadhi ya halmashauri za mkoa wa Manyara ambazo ni halmashauri ya mji wa Babati, halmashauri ya wilaya ya Babati, Hanang na Mbulu, ambapo uboreshaji utaanza Septemba 4 na kukamilika Septemba 10 mwaka 2024 kwa siku 7, na vituo vitafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 jioni. Uboreshaji huu ukiwa na kauli mbiu isemayo kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingiwauchaguzibora. Mimi ni Mroki Mroki, Chaguzi TV, Mara.